Malengo ya kupunguza ajali za barabarani kulingana na changamoto ambazo tumezibaini. Ajali hizi za barabarani zina vyanzo mbalimbali, na ni lazima ujue vyanzo vya ajali ni nini kabla kuweza kujua suluhisho lake. Kwa tulipochambua vyanzo vya ajali za barabarani, tumegundua kwamba vyanzo vyake vikubwa ni unaweza kuvigawa katika sehemu kubwa tatu. Moja, ambao kulingana na utafiti ambao ulifanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nadhani ilikuwa miaka kadhaa iliyopita, umeonyesha kwamba 76% ya vyanzo vya ajali vinatokana na matatizo ya kibinadamu, ama kwa lugha nyepesi tunasema ni uzembe. Unaweza kukuta dereva kwa makusudi kabisa anakiuka sheria za usalama barabarani. Kwa mfano, anaendesha gari kwa kasi kinyume na kiwango cha spidi au cha mwendo ambao umewekwa kisheria. Mwingine utakuta ana overtake gari nyingine sehemu ambayo hairuhusiwi. Mwingine anaendesha gari akiwa amelewa na hivyo kukosa umakini barabarani, na mambo mengine mengi ambayo yanatokana na upungufu wa kibinadamu, ambayo hiyo ndio imekuwa kwa kiwango kubwa yanachangia ajali. Lakini jambo jingine ambalo limekuwa likichangia ajali za barabarani ni changamoto ya ubovu wa magari ambayo yanatumika au vyombo vya usafiri vinavyotumika barabarani. Na wakati mwingine unapokuwa una hichi chanzo cha kwanza cha uzembe, lakini chanzo cha pili kama kingekuwa hakipo, pengine ungeweza kudhibiti athari zake. Kwa mfano, unaweza kukuta dereva amefanya uzembe, gari ikapinduka, lakini kwa sababu gari ni nzima, pengine brake system yake iko vizuri, ikaweza kusimama na isipinduke. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaingiliana. Na jambo jingine la tatu ni changamoto ya miundombinu. Kwa hiyo haya mambo matatu yanaingiliana, ingawa wataalamu katika uchambuzi wao waliweka kwa viwango mbalimbali, kwa maana ya 16% kwenye eneo la miundombinu, asilimia nadhani 8 kwenye eneo la changamoto ya vyombo vya usafiri vinavyosafiri kwenye barabara zetu. Kwa hiyo mwelekeo wetu na maelekezo ambayo mimi natoa yatajikita katika kuweza kupata suluhisho la vyanzo ambavyo nimevitaja. Kwa jambo la kwanza ambalo ninalitolea maelekezo hapa na nalitaka wananchi vile vile walifahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani inataka mabasi na malori yawe na speed governor, ndipo sheria inavyotamka hivyo. Lakini tumeshuhudia baadhi ya wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri wanapoingiza vyombo vyao vya usafiri ikiwemo mabasi, wamekuwa wakitoa hizi speed governor. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wana dhamira mbaya ya kutaka kukiuka sheria, kwa sababu speed governor hizi zimewekwa ama vidhibiti mwendo. Kama sheria inataka gari iende itembee kwa mwendo usiozidi kilomita 80 kwa saa, maana ukizidisha kilomita 81 kwa saa, speed governor itasababisha gari iweze kutokutembea kwa lugha nyepesi. Sasa unapotoa, tafsiri yake ni kwamba umedhamiria wewe kuzidisha mwendo ule ambao upo nje ya sheria. Kwa hiyo hii ni sheria ambayo ipo, ninachokitaka sasa hivi sheria hii isimamiwe. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, ni kusimamia sheria hii, kwamba yoyote ambaye atakiuka sheria hii, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Na kwa wale ambao wanatarajia kuingiza mabasi yao au malori, waachane kabisa na mawazo ya kutoa speed governor kuanzia leo hii. Na wale ambao wametoa, tunawapa muda wa miezi 6 wao wamesharudisha speed governor kwenye mabasi na malori yao.
Kwa hilo lilikuwa ni moja. Lakini la pili, tuna mfumo mwingine ambao unasema na LATRA wa VTS. Kumekuwa kuna tabia ya watu ambao wamekuwa wakitempa na hizi VTS, aidha madereva, aidha iwe wamiliki wa magari, aidha wale ambao wanaenda kufunga hizi VTS kwenye hayo magari. Kwa leo natamka rasmi kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo ya usalama barabarani kwamba nazitambua rasmi VTS kama ni chombo cha kudhibiti mwendo, na wakati wote kutoka sasa hivi tutatoa tangazo kwenye gazeti la serikali. Hivyo basi, jeshi la polisi kwa yote ambaye atajaribu kutempa na VTS, na sio tu atajaribu, najua watu hawa wanajulikana kwenye system wapo. Kwa jeshi la polisi mfuatilie LATRA, wakupeni orodha ya watu wote ambao wataonekana kutempa na VTS. Mwanze nao leo hivi tutazungumza, mwakamate, mwapeleke mahabusu, mwapeleke mahakamani. Kuanzia leo hatuwezi kucheza na maisha ya Tanzania. Watu wanateketea kwa sababu tu ya tamaa za watu wachache, kwa sababu ya uzembe wa watu wachache. Haiwezekani serikali invest fedha nyingi katika mifumo alafu tokea watu wachache waichezee kwa gharama ya maisha ya Tanzania. Hilo haliwezi kukubalika. Kwa hilo lilikuwa ni jambo ambalo la pili. Lakini jambo jingine ambalo linajikita zaidi na kwenye eneo la magari yetu ambayo tunatumia na ubora wake, yenyewe imekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali vile vile, kama ambavyo nimeeleza kwenye takwimu ambazo nimezitaja hapo mwanzo. Na hii nataka nitoe mfano mmoja mdogo wa ajali ambayo ilitokezea Morogoro hivi karibuni na iliua watu takriban 22. Kwa mujibu wa taarifa za kiuchunguzi zilizofanywa na jeshi la polisi, kama ingelikuwa gari ile ina ubora unaostahiki kutembea barabarani, isingeweza kupoteza maisha ya watu 22. Hapa nikakufungulieni picha mkaangalia, mtashangaa sana vitu ambavyo hao watu wanafanya. Watu wanaweka hizi ni marine boat zinatumika katika kuwekea zege kwenye nyumba. Umeziona hizi? Ndio wameziweka kwenye chassis ya gari. Na hizi ndio zimekatakata viungo vya Watanzania wenzetu zaidi ya 22 ambao leo wengine wameacha mayatima, wengine wameacha wajane kwa sababu ya uzembe na tamaa za watu wachache. Kwa hiyo maelekezo yangu, kwanza tunaanzia na hii gari. Nimeshaeleza kwamba uchunguzi mmefanya, mwenye gari hii na kiwanda kilichofanya mambo haya mara moja mwakamate na washtakiwe, na mfanye msako nchi nzima kwa kiwanda chochote na gari lolote lililofanya vitu vya ovyo kama hivi, wakamatwe, wachukuliwe hatua za kisheria. Na ni marufuku kwa mtu yoyote, maana hawa wanafanya assembling hapa katika viwanda vyao, alafu wanaangalia njia nafuu za kuokoa fedha, kuweka vitu ambavyo havistahiki, vinakwenda kugharimu maisha ya Watanzania. Kwa hiyo kuanzia leo iwe mwisho. Kama kuna mtu anafikiria kufanya investment kama hii, tufanye investment zilizokuwa zipo kwa misingi ya kisheria na halali. Kwa hili ni jambo ambalo niliona ni vile vile nilitolee maelekezo. Jambo jingine ni kwamba kuanzia sasa jeshi la polisi lianze operesheni maalum ya usalama barabarani itakayohusisha doria na wao wengine ambao wao wanafahamu zaidi, ili kurudisha hali ya nidhamu katika barabara zetu. Kuongeza kasi hii operation maalum itaongeza kasi ya ufanisi katika kusimamia sheria za barabarani. Lakini jingine ambalo nataka nilizungumze la mwisho, umefika wakati sasa kupitia upya Utaratibu mzima wa utoaji mafunzo ya udereva katika nchi hii. Hivyo jeshi la polisi likague vyuo vyote vinavyotoa leseni za udereva, kuangalia kama zinakidhi mahitaji tulionayo, kama zinakwenda sambamba na misingi ya kisheria tulizonazo, ili madereva watakapokuwa wamemaliza masomo yao tujue kweli dereva amewiva. Anaingia barabarani dereva ambaye anatambua dhamana ya kazi yake. Lakini hata madereva wale ambao wamesababisha ajali lazima wafanye uchunguzi kujua leseni zao wamezipataje, wamezipata wapi na chuo gani kilichowasomesha, na ufuatilie utaratibu mzima wa namna ambavyo wamepata leseni zile, kama ulikuwa sawa na kama ulikuwa una mianya, ni mianya ipi, ili mianya hiyo iweze kuzibwa. Kwa hayo ndio mambo ambayo nitaka niyazungumze leo, ndugu zangu waandishi wa habari. Hiyo ndio sehemu ya mikakati ambayo tumekubaliana, ama hatua za haraka ambazo tumekubaliana zichukuliwe kuanzia leo ili kudhibiti ajali zisiendelee kutokea katika nchi yetu.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.